Sekta hii mchango wake kwenye pato la taifa umefika asilimia 9.0 kwa mwaka 2023 kutoka asilimia 7.2 mwaka 2022. Unaweza ukaona sekta ambavyo inaendelea kukua kwa kasi, na mwaka huu tumejipanga kufikisha mchango wetu kwa pato la taifa kufikia asilimia 10 kama malengo ya ilani ambavyo yanatuelekeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kudhibiti utoroshaji wa madini. Tumechukua hatua mbalimbali. Siku hizi mbili hapa mtaiona kesi moja kubwa sana katika mahakama zetu, itakwenda kunguruma kwa watu ambao tumewakamata na kiasi kikubwa sana cha dhahabu pale uwanja wa ndege. Lakini siku mbili hizi pia tumewakamata watu ziwani. Muda sio mrefu tutawapeleka mahakamani kwa sababu bado taratibu hazijakamilika, sitalisemea hapa. Wanaendelea kukusanya ushahidi, lakini tumewakamata watu juzi, watu watano ambao walikuwa wanavuka kwenda nchi jirani. Kwa hiyo tumeimarisha usimamizi na udhibiti wa utoroshaji wa madini na inaendelea kuongeza mchango katika mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2015, mwaka 2016, ule mwaka wa fedha, kwa mwaka mzima, yani siku 366, sekta hii ya madini iliingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 161 tu. Lakini mwaka wa fedha tuliomaliza uliopita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wa 2023 2024, tumeingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 753.
Toka moja.
Mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakwenda kuingiza shilingi trilioni 1 kwenye mfuko mkuu wa serikali mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tumeshaingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 604. Tumebakiza miezi minne kufikia mwisho wa mwaka tutaifikisha bilioni 1. Tunakwenda kuandika historia katika sekta ya madini. Kwa mara ya kwanza sekta hii inakwenda kuchangia mchango mkubwa katika mfuko wetu mkuu wa serikali. Mambo haya yanawezekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakuna mradi mpya ulioongezeka, miradi ni ile ile, watu ni wale wale. Tumeongeza usimamizi madhubuti, tumeongeza ufanisi. Mheshimiwa Rais alituongezea magari 89, tukaongeza na pikipiki zingine, na tuna task force yetu inazunguka nchi nzima, inakwenda kwa ajili ya kudhibiti hayo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi sasa katika masoko yetu 43 na vituo vya ununuzi wa madini 104 nchi nzima, kwa mwaka wa fedha uliopita kiasi cha fedha kilichopita sokoni ni shilingi trilioni 1 na bilioni 700. Hiyo ni fedha ambayo watu walikuwa wanaifanyia biashara ambayo zamani usingeikuta, watu wote walikuwa wanatoroshea mipakani, serikali isingeiona. Leo wanarudi sokoni. Mheshimiwa, mwaka jana nilikuwa Kahama na Geita, kwa mara ya kwanza wachimbaji wadogo wamepata heshima. Nilijisikia faraja kutoa cheki ya bilioni 12 ya wachimbaji wadogo kwenda kununua mitambo midogo midogo ya kuchenjua. Haya ni manufaa makubwa sana. Tunaamini sekta hii inakwenda kuwa sekta kubwa, sekta kiongozi ya kusaidia nchi yetu kuweza kukua kiuchumi.